Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Oktoba 18 tukiwa tunaangazia kuripoti kesi namba 27 mkwaju mwaka 2021 inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita katika kesi hii ya uhujumu uchumi ambayo ni kosa la jinai. Maelezo ya awali ambayo yalisomwa mahakamani ambayo katika usikilizaji wa kesi hii ndiyo ambayo maelezo ya mashahidi yanapita humo ni Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake hao sita kuchukua kiasi cha fedha shilingi milioni 90 kwa mtu anayefahamika kwa jina la Mr. Mrosso ambaye ni mfanyabiashara, huku akimtishia kwamba anakwepa kodi. Sasa leo hii amefika mahakamani akiwa mfungwa aliyehukumiwa kwa kesi namba 105 mkwaju mwaka 2021 ambapo alikutwa na hatia ya makosa hayo na kuhukumiwa miaka 30 kwa kosa hilo ambalo lilikuwa na mashtaka ya unyang'anyi wa kutumia silaha au kufanya uhalifu wa kutumia silaha pamoja na kufanya uhalifu wa makundi, yakiwa ni makosa matatu yaliyomkuta hatiani yeye pamoja na Sylvester Nyegu pamoja na Daniel Mbula katika siku ya Oktoba 15 mwaka huu mwaka 2021. Zikiwa zimepita siku 4, leo anarudi kama mfungwa, namna alivyoshuka kwenye gari kama unavyoona akiwa anatabasamu, lakini pia amenyolewa kipara. Na moja kati ya vitu ambavyo pia leo hii asubuhi tumeviona wakati wa maandalizi ya kusikiliza kesi hii, ambapo shahidi wa tatu wa upande wa jamhuri atakuja kwa ajili ya kuendelea kutoa ushahidi hapa katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha. Wakili wake amekuja na begi kubwa ambalo anasema lina kila kitu kwa ajili ya kuendelea kumtetea mteja wake ambaye ni Lengai Sabaya. Wakili huyu anaitwa Moses Mauna ambaye ni wakili namba 1 katika kesi hii ya uhujumu uchumi ambayo Lengai Sabaya inamkabili. Tofauti na watu wengi ambavyo walitarajia labda Lengai Ole Sabaya angefika hapa akiwa na mavazi ya kifungwa kwa maana ya sare zile ambazo wanavaa wafungwa gerezani, imekuwa tofauti. Tumejaribu kuzungumza na baadhi ya wanasheria, wameeleza kwamba mahakama ni sehemu ambayo ni chombo huru ambacho kinampa mtu uhuru anapokuwa mahakamani, hivyo mavazi hayo hayajavaliwa kwa maana ya kumfanya labda awe huru wakati anasikiliza au anajitetea katika kesi hii inayomkabili. Lakini tutapata nafasi pia kuwatafuta wanasheria wengine watueleze, kwa sababu pia kuna wengine ambao tunaonaga huwa wanakuja na hizo sare nje ya mahakama. Sasa tujue kama huwa wanabadilisha wanapopanda kizimbani ama vipi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.